Yesu amekwisha msalabani. Sema amen. Leo yuko hapa. Simama pale ulipo, simama ulipo, simama mpendwa takatifu, simama mpendwa mtu wa Mungu, simama, simama. Hii ni sasa hatari. Shetani anakwenda kujeruhiwa dakika si nyingi. Tayari ameanza kuona cha mtema kuni, anataka aulize kazi ya miguu nini, na mwambia asikimbie, anyamaze kwanza, apigwe. Akishapigwa akimbia na mapigo, aelewa kwamba tuliyemtumikia ni Mungu aliye hai. Yeye anaweza kugeuza Masai wakawa watakatifu, anaweza kuwageuza watu wa mji huu wakawa wacha Mungu, anaweza kuwageuza wachawi wakawa watakatifu. Alimgeuza Sauli akawa mcha Mungu. Jioni leo yuko hapa, wako majambazi wameshindikana, Yesu anaweza kuwageuza. Wako makahaba wameshindikana ndani ya mji wa Nagaga, Yesu anaweza kuwageuza. Wako wachawi wanaitwa kiruka njia, wakifika usiku wa manane wanapanda ndege zao na watangazia kiboko ya wachawi kuruka ni Yesu peke yako. Yesu akiingia kwenye mji hakuna uchawi utakaoruka, hakuna kinyamkera, hakuna kingwengo, hakuna cha msimu wala kitu gani. Yesu ni Bwana wa vita. Sema amina tena. Wewe unashindana peke yako, tatizo unashindana peke yako. Mwimbaji na mmoja anasema sipiganage mwenyewe, napiganiwa na Yesu. Sema wewe. Acha kupigana mwenyewe. Unajifanya mimi ndio mama mwenye mji, wewe mtoto utaniweza. Wewe vipi mchawi pigi kwa ngumi? Ukimpiga mchawi kwa ngumi anakucheka tu. Tena kicheko cha dharau. Bwana Yesu atusaidie. Oh, unafunga kabisa kanga. Unasema mimi ndio mwenye mji. Mimi si kitu gani? Mimi ndio mwenyewe. Unakwenda kushinda mchawi kwa ngumi. Anasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatupigani vita kwa jinsi ya mwili. Kwa maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sema amina. Ukituona walokole tunatembea kanisani huku tunapiga wachawi, tunapiga waganga, tunaangusha matambiko yao. Ndivyo hivyo ilivyo. Sema amina tena. Yuko hapa jioni leo. Yesu anataka kufanya hodari ya kupigana. Simama. Naomba piga hatua, njoo mbele tuombe. Kama ni mgonjwa, weka imani kwa Mungu. Mungu anaweza kukuponya. Simama pale uliposogea. Sogea pale barabarani, mama ulioko pale. Njoo tufanye maombi. Njoo tufanye maombi. Wamama mlioko kule kwenye mti, sogeni sasa. Wakati ni wakati wa watu kufunguliwa, wa watu kuponywa, wa watu kuokolewa, kufunguliwa juu ya magonjwa mashetani. Sogea. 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 Na msubiri wapendwa kule watakatifu wacha Mungu. Pale yuko mwanamke amekaa, wengine wamekaa kule kwenye pikipiki kule. Naomba tusogee tufanye maombi pamoja. Njooni wagonjwa wote. Wote wote wote, njooni watoto wadogo, watoto mlioko kule njooni huku tuombe pamoja. Na roho za uchawi sasa waelekeza kwa watoto. Wanaelekeza roho za uchawi kwa watoto. Pale na Malenga tumeshuhudia watoto miaka 3 wamesharisishwa mikoba. Mtoto mdogo lakini ni mkuu wa mji, ni mkuu wa anga, anaelewa kila kitu. Lakini baada ya Yesu kuingia pale, zile roho za uchawi zimeondoka kwa watoto. Msiache watoto wenu, njooni nazo hapa. Hata kesho, hata leo ukienda nyumbani, kesho usimwache nyumbani. Njoo na watoto, kesho ni siku ya ajabu. Wengi watafunguliwa na kuweka huru. Naomba tusogee. Tusogee. Roho Mtakatifu. Watoto nyamazeni kimya. Hii ni saa ya Mungu. Naomba tusogee mpaka hapa aliposimama mtoto mwenye gauni nyekundu. Tusimame hapo mwisho. Wale walioko kule naomba tusogee. Tunakwenda kufanya maombi. Hapo inatosha. Asante sana watoto, inatosha hapo. Naomba tusogee vijana wangu kule, watoto njooni hapa. Wanaocheza mpira waachane nao, hawana haja na Yesu. Nyie sogeeni huko. Wale ambao wana subasuba achana nao. Mungu ana haja na ninyi ambao mmeshatii. Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukikataa na kuasi, panga Bwana juu yako. Ukimkubali Yesu ataingia moyoni mwako, atafanya makao. Ukimkataa utaondoka na mateso. Ni heri ukasimama hapa, tuombe pamoja. Naomba mabinti pale, naomba utulivu. Naomba utulivu. Hii ni sehemu ya Mungu. Kila mmoja awe na nidhamu ya kumsikiliza Mungu. Hapa sio kwa mganga wa kienyeji, hapa ni kwa Mungu, ni zaidi ya mganga wa kienyeji. Yule Yesu aweze kufanya makubwa. Naomba sikiliza maneno machache haya.
Umetafakari nini? Unaona nini mbele yako? Hizi ni nyakati za mwisho. Wametokea manabii wa uongo, wametokea makristo wa uongo, wanajiita wote Kristo, wengine wanajiita miungu, yuko mwanamke anajiita Mungu. Sisi watakatifu tukiona hawa, sisi tunaongeza imani yetu kusonga mbele, kwa maana Bwana wetu yu karibu. Mama, hujampata Yesu, ili ukampata Yesu, ingia moyoni mwako, usidanganyike. Yesu akiingia kwenye maisha yako, hakuna kinyamkela kitakacho kudanganya tena. Yesu akiingia kwako, yeye atakusaidia kusimama imara. Yeye ndiye anaokoa wanadamu na dhambi zao. Yuko hapa, anataka ingie moyoni mwako. Fumba macho yako pale ulipo,